Kama wewe ni mwanamke ambaye unataka wewe na mume wako mfanikiwe kwenye mahusiano yenu, kuna vitu kama mwanamke lazima uvifanye, na ukivifanya ina maana vitaweza kubadilisha mfumo wa maisha yenu kwenye mahusiano na vitamtia moyo, nguvu mpenzi wako ili mzidi kupambana na kupiga hatua kwenye maisha yenu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye kama mwanamke kwa mume wako ili afanikiwe na mzidi kufanikiwa na kupiga hatua kwenye maisha yenu ya mahusiano, lazima siku zote uwe unamuonesha uwezo wake, uwe tayari kumtia nguvu kwamba yes, unaweza. Inawezekana imefikia hatua kwamba umekuwa ni chanzo cha kumkatisha tamaa mpenzi wako, kumwambia wewe huwezi bana, wewe hujasoma au huna nguvu au huna. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unamshusha uwezo mpenzi wako, ina maana unamuua wewe mwenyewe bila kujua. Anza kumsupport, anza kumtia moyo, anza kumuonesha kwamba anaweza kufanya jambo. Ukiweza kufanya hivyo, ina maana atazidi kupata hamasa ya kufanya zaidi ili akufurahishe, na hapo ndo mtazidi kupiga hatua na kufika mbali. Lakini kitu cha pili, msaidie kutunza fedha. Inawezekana ni mume wako ambaye ana matumizi ya ovyo au ana msaada mingi kutoka kwa ndugu au anatoa kwa ndugu jamaa, marafiki au kwa watu wengine tu. Sasa ukiwa ni mwanamke ambaye hauna focus kwenye mahusiano, yale mahusiano yanaweza yakafika mbali. Usiingie kwenye mahusiano mwanamke kama chuma ulete. Usiingie kwenye mahusiano mwanamke kama mtu ambaye amekuja kuharibu ndoto za familia. Usiingie kwenye mahusiano kama mwanamke ambaye umekuja sasa kuwa ni chanzo cha kufilisi uchumi wa familia. Ukiwa ni mwanamke wa hivyo, nataka nikupe uhakika yale mahusiano hayatodumu, mtafilisika, mtachokana, mwisho wa mwisho kila mmoja anaenda njia yake. Lakini mkitafuta fedha mkawa matajiri, mkapata kitu kila chochote mnachokihitaji, na yale mahusiano yatakuwa bora, watoto watasoma vizuri, na maisha yenu ya mahusiano yatakuwa ni ya thamani. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, sio mbaya, lazima muda mwingine ifikie hatua uwe tayari kumsaidia ili mtimize ndoto fulani. Kama ni biashara, una uwezo wa kumsaidia. Kama ni kazi fulani au huduma fulani, mnaweza mshirikiane ili mzidi kufanya jambo, kwa sababu siku zote mikono miwili ina uwezo wa kufanya jambo kubwa sana. Kwa mnapoanza kushirikiana, usimwachilie tu, usiwe tu ni mama wa nyumbani, usiwe tu ni mpenzi wa nyumbani ambaye tu umeweka mikono tu, hujitumi, hupambani. Nataka nikupe uhakika, ukiwa ni mwanamke ambaye hujitumi, hupambani, yani kila mwanaume yeyote atakuchukia, atakuendesha na utakosa thamani. Ukiwa ni mwanamke ambaye ni ombaomba kwa kila kitu, hayo ni maisha ambayo yatakugharimu maisha yako yote. Anza leo kubadili maisha yako, anza kubadili leo, kubadili mtazamo wako, anza leo kuchakata na kuingia kwenye uzalishaji. Msaidie mume wako au anzisha mradi fulani. Nakupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yenu yatazidi kupanda thamani na utapenda kupitilizwa. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana sana sana. See you on the next lesson.